Jambo msikilizaji, leo ni Jumanne Januari 28 mwaka 2025. Karibu katika makala ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, uchumi na biashara, pamoja na michezo na burudani. Uko nami Laurent Gervas na tulionayo alasiri ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahususi wa kitaifa kuhusu nishati. Mkuu wa mkoa wa Kigoma amekabidhi gari moja na pikipiki 12 zitakazotumika kwa ajili ya kusambaza chanjo mkoani humo. Na waandamanaji katika mji mkuu wa DRC Kinshasa wamechoma moto sehemu ya ubalozi wa Ufaransa. Msikilizaji, tutumie maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692 57 36 15, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram @Radio Kwizera FM_, nami moja kwa moja nitatazama ujumbe wako hapo baadaye. Somo kwako na Jerome Robert.
Kwanza ni habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahususi wa kitaifa kuhusu nishati. Rais Samia amesema hayo leo wakati akizungumza kwenye mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika unaendelea jijini Dar es Salaam. Kupitia mpango huu, Rais Samia amesema kuwa anatarajia kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia asilimia 72 ifikapo mwaka 2030. Ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, taifa litatakiwa uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye amewakabidhi gari moja na pikipiki 12 zitakazotumika kwa ajili ya kusambaza chanjo mkoani humo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Andengenye amesema kuwa uwepo wa vifaa hivyo utasaidia wananchi kupata huduma bora za afya.
Zitatumika katika kusaidia usafirishaji wa chanjo zikiwemo chanjo za polio, za surua, rubela na chanjo nyinginezo. Vifaa hivi vinatuhakikishia kuwa huduma za chanjo zinaweza sasa kupatikana kwa kila mtoto, zinaweza kufikia kila kaya, lakini jamii yote, kujali changamoto za umbali bila ya kujali changamoto za ubora wa miundombinu, hasa hasa barabara. Napenda nitoe wito kwa viongozi na watendaji wa ngazi zote, watoa huduma za afya na wanajamii kwa ujumla, tushirikiane ili kuhakikisha vifaa hivi vinatunzwa lakini pia vinatumika ipasavyo.
Kwa upande wao, baadhi ya watoa huduma za afya wamesema kutolewa kwa pikipiki na gari hilo kutasaidia kuondoa changamoto ya kusafirisha chanjo katika baadhi ya maeneo mkoani humo. Vyombo hivyo vya usafiri vimegawiwa katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Kigoma ili kuongeza nguvu za usambazaji wa vifaa tiba na chanjo. Imeelezwa kuwa zaidi ya kaya 400,000 zilizokuwa katika mpango wa TASAF nchini zimehitimu na kuondokana na umasikini kutokana na kuwa katika miradi mbalimbali inayotekelezwa na mpango huo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ziara ya kukagua matokeo ya utekelezaji wa mpango wa TASAF katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, mkurugenzi wa mifumo, tafiti na mawasiliano Japhet Boaz amesema kuwa mpango huo umeendelea kusaidia wananchi. Wakizungumza mbele ya wajumbe wa TASAF kutoka makao makuu pamoja na wadau wa maendeleo katika shule ya sekondari Igongwe, Wanufaika wa mpango huo wamesema shughuli wanazozifanya zimewainua kiuchumi.
Kikundi kinafanya biashara ya kuuza nyanya kwa jumla jumla na rejareja, na kwa sasa mtaji ni shilingi 1,800,000, ambapo biashara hii kiingizia kikundi faida ya shilingi 30,000 kwa siku na shilingi 210,000 kwa wiki na 840,000 kwa mwezi mmoja.
Kikundi hiki kinajihusisha na utengenezaji wa sabuni za maji na sabuni za miche na pia utengenezaji wa unga wa lishe, lakini pia mafuta ya kupaka. Kikundi kilipata ufadhili wa TASAF kupitia mradi wa kupunguza umaskini kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wa bidhaa.
Na sasa ni habari za kimataifa. Waandamanaji katika mji mkuu wa DRC Kinshasa wamechoma moto sehemu za ubalozi wa Ufaransa huku wakiendelea kuonesha kutokuridhishwa na mashambulizi ya kundi la M23 mjini Goma. Waandamanaji walivamia mitaa kuzuia matembezi na mizunguko na kuchoma matairi barabarani. Moshi ulionekana ukifuka hewani wakati sehemu za ubalozi huo zilipokuwa zikiwaka moto. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alielezea mshikamano wa Ufaransa na DRC na uadilifu wake wa eneo wakati Goma inajiandaa kuanguka. Kamati ya usalama kwenye baraza la bunge la taifa nchini DRC limemtaka Rais Felix Tshisekedi kubadili viongozi wote wa jeshi katika mkoa wa Kivu Kaskazini ili kukabiliana na kundi la waasi wa M23 na kuokoa mji wa Goma. Katika mkutano wa dharura ambao umeendeshwa jana usiku, kamati hiyo imesema uongozi mbovu wa kijeshi mkoani Kivu Kaskazini ni chanzo cha miji muhimu ikiwemo Goma kutekwa na waasi wa M23. Spika wa bunge la DRC Vital Kamerhe amesema kwamba mkutano huo wa rais utahutubia taifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi hiyo na mwongozo ambao serikali itachukua ili kumaliza uasi wa M23. Aidha, Kamerhe amewapongeza raia wa mkoa wa Kivu Kusini ambao wameendesha maandamano makubwa mjini Bukavu kwa lengo la kuunga mkono jeshi la taifa na kupinga vita. Na maelfu ya Wapalestina waliokimbia makwao wameendelea kurejea kaskazini mwa Gaza iliyoharibiwa na vita baada ya Israeli na Hamas kufikia makubaliano ya kuachiliwa huru kwa mateka wengine sita. Umati mkubwa wa watu umeshuhudiwa katika mpaka wa Netzarim ambao sasa umefunguliwa kuelekea kaskazini mwa Gaza, wakiwa wamebeba chochote kilichobakia, huku mikokoteni ikionekana kulemewa na mizigo. Serikali ya Hamas huko Gaza imesema zaidi ya watu 300,000 waliokimbia makazi yao wamerejea jana mchana katika maeneo ya kaskazini ambako kumeathiriwa vibaya sana na vita. Kulingana na ofisi ya vyombo vya habari vya serikali inayoongozwa na Hamas, mahema na magari yanayotumika kama nyumba yamehitajika katika jiji la Gaza na kaskazini kwa ajili ya kuhifadhi familia zinazorejea.
Waza Wazua.
Msikilizaji, Waza Wazua, unatafakari nini juu ya kile ambacho nakitafakari kila kukicha? Je, kwa wasaa huu unachokitafakari unadhani kiko sahihi? Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Jerome Robert. Msikilizaji, unayo nafasi ya kuendelea kutembelea katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram at Radio Kwizera FM _ na YouTube andika KwizeraTV. Bila kusahau kwa habari, picha na matukio mbalimbali, unaweza kutembelea kwenye tovuti ya radio kwa anwani ya www.radiokwizera.co.tz. Pia endelea kunitumia maoni yako kupitia 0692 57 36 15. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahususi wa kitaifa kuhusu nishati. Mkuu wa mkoa wa Kigoma amekabidhi gari moja na pikipiki 12 zitakazotumika kwa ajili ya kusambaza chanjo mkoani humo. Na waandamanaji katika mji mkuu wa DRC Kinshasa wamechoma moto sehemu ya ubalozi wa Ufaransa. Msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Radio Kwizera FM, kipindi hewani ni makala ya Duru Zetu Alasiri. Unayo nafasi ya kuendelea kutembelea kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ili kupata taarifa na matukio mbalimbali ambayo tumekuwekea huko. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa uchambuzi na mahojiano ya taarifa zetu. Tunaanzia pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo DRC imesema bado inahitaji mji wa Goma licha ya M23 kusonga mbele. Mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema vikosi vya serikali na washirika wao wanaopigana katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo bado wana udhibiti wa baadhi ya maeneo ya mji wa Goma licha ya kuingia kwa waasi wa M23 jijini siku ya jana. Rais Felix Tshisekedi alifanya mkutano na viongozi wa taasisi kadhaa za serikali mwishoni mwa juma ili kutathmini hali ilivyo huko Goma, mji mkuu wa mkoa Kivu Kaskazini, ambapo kundi la M23 linadai kuteka mji huo. Wakati haya yakijiri, Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, ambaye yuko mstari wa mbele katika kupigania mageuzi ya kitaasisi ndani ya Umoja wa Afrika AU, jana amesema kwamba mizozo inaendelea kuinyima Afrika uwezo wake na inalitia hasara kubwa bara hilo. Hasara hiyo inakadiriwa kufikia dola bilioni 18 kila mwaka na kuwafanya mamilioni ya Waafrika kuwa wakimbizi. Rais Ruto amesema hayo kwenye mkutano muhimu wa AU uliofanyika jana mjini Nairobi na kuongeza kwamba Afrika hivi sasa ina wakimbizi wa ndani milioni 35, wakimbizi milioni 8.9 wanaotafuta hifadhi nje ya nchi zao na milioni 1.1 ya watu wasio na utaifa. Mkutano huo wa siku nzima uliwaleta pamoja marais kutoka Guinea Bissau, Ethiopia, Ghana pamoja na Komoro na Musa Faki, mwenyekiti wa kamisheni ya AU, ili kujadili kwa pamoja na kuharakisha mageuzi ndani ya Umoja wa Afrika AU wenye wanachama 55.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are at great concern to the people and governments of East Africa.
Kuongezeka kwa migogoro na hali mbaya katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni wasiwasi mkubwa kwa watu na serikali za Afrika Mashariki, ikizingatiwa hali mbaya ya kibinadamu inayozidishwa na hatua zinazoendelea za kijeshi, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa anga huko Goma.
Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military action, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities.
Natoa wito wa kusitishwa mara moja na bila masharti ya uhasama.
I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving these tragic conflicts.
Nasisitiza wajibu wa pande zote kuwezesha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu walioathirika na kuzitaka pande zote mbili kutafuta njia za amani kutatua migogoro hii ya kutisha.
These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution towards conflict that continue region underscore the urgent need for peaceful resolution towards conflict that continues to Untold suffering on the people, particularly women and children.
Matukio haya ya kutisha pamoja na kuongezeka kwa hali ya kidiplomasia katika eneo hilo yanasisitiza haja ya dharura ya utatuzi wa amani kuelekea migogoro ambayo inaendelea kuleta mateso makubwa kwa watu, hasa wanawake, Na watoto.
Naam, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto wakati akitanabaisha kuhusiana na migogoro ya Afrika, namna ambavyo imekuwa ikisababisha hasara ya dola bilioni 18 kila mwaka. Katika kutazama mizozo ya kivita ambayo inaendelea barani Afrika, imezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mwanamajumuiya wa Afrika Bwana Adrian Sebudema ili kujua mtazamo wake na ni hatima ya mizozo hii ya Afrika.
Uchumi wa bara la Afrika ni uchumi ambao bado haujakuwa sana ukilinganisha na mabara mengine. Kwa hiyo kuwa na changamoto kubwa sana kama changamoto za kivita zinaendelea kudidimiza uchumi mkubwa wa kila nchi ya bara la Afrika, kwa sababu tukumbuke, pamoja na kwamba kuna nchi zina vita lakini nyingine hazina vita, tunajikuta wote hata ambao hatuna vita za wenyewe kwa wenyewe, lakini pia hamna milio ya risasi, tunaathirika kwa sababu tulitegemea ama tunatarajia wale wenzetu majirani ndio tufanye nao biashara. Leo kwa mfano ukiangalia pale DRC, watu wanaolima mazao makubwa pale Kigoma kama mihogo na kadhalika wanashindwa kuyavusha moja kwa moja kupitia Burundi kuingia DRC, kama majimbo ya Kivu Kusini, lakini pia Kaskazini, lakini pia Butembo, kwa sababu kuna vita na kuna waasi wa M23, lakini pia vikundi vingine vya kigaidi ambavyo vinazuia watu kama Watanzania kufanya biashara na Kongo moja kwa moja.
Naam, Bwana Adrian Sebudema, umeashiria kwamba ni dhahiri kwamba Afrika hatuwezi kusonga mbele kama hatutoweka silaha chini kwa mataifa yale ambayo bado yanakumbwa na mizozo ya kivita. Kwa hiki ambacho kimezungumzwa na Rais William Ruto katika mkutano wa Umoja wa Afrika ambao umefanyika jijini Nairobi kwamba kila mwaka mataifa ya Afrika yanapoteza dola bilioni 18. Unafikiri sasa nini ambacho kinapaswa kufanywa na umoja huu wa Afrika, lakini pia mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika anapaswa kufanya nini katika kuiunganisha Afrika kuondokana na mizozo ili hii fedha ambayo inapotea kutokana na mapigano iweze kurudi katika mataifa mbalimbali na kufanya kazi za maendeleo?
Namba moja na kitu cha msingi kikubwa ni kuacha kusikiliza ngonjera za mabeberu, lakini pia UN ambayo ni ndumila kuwili kwa watu kama wazungu inawasapoti sana, lakini Waafrika inakuja kuwadidimiza, hasa hasa kuwazuia na kuwashauri kutounda jeshi la Afrika. Mimi naamini leo umoja lakini pia Marekani zinafanya vizuri hata kimataifa kwa sababu zina NATO ambayo inaisaidia kuilinda. Lakini tunakumbuka hata umoja wa Soviet pale Urusi kabla walikuwa na Warsaw Pact na kadhalika, ama na Red Soldiers ambao walikuwa wanawasaidia kwa mbinu yoyote kulinda sehemu yoyote ya Urusi. Leo Afrika tunakuwa na mipango mingi ya kuwa na jeshi la Afrika, lakini kwa sababu ya kusikiliza ngonjera za mabeberu kwamba haiwezekani na kadhalika, bajeti itakuwa kubwa na kadhalika, tunajikuta tumeshindwa. Tuna wajibu kupitia Umoja wa Afrika, lakini pia mwenyekiti wa kamisheni ya Afrika atakayekuja mpya ana wajibu wa kupushi hii ajenda tupate jeshi la pamoja kama ilivyo ndoto ya The Africa We Want 2063 ambao ni miaka 50 kuanzia 2013 mpaka 63, kwamba Afrika ijayo iwe na jeshi imara na jeshi moja ambalo tukichezewa na nchi yoyote adui ama nchi yoyote ikituvamia, iwe tumevamiwa wote wa Afrika, na tuwe na uwezo wa kumshambulia kwa nguvu zote.
Kwa hiki ambacho kinaendelea Kongo mpaka hivi sasa, Goma bado kuna tafulani ambayo imesababisha waasi wa M23 kushikilia mji huo wa Goma. Unafikiri nini ambacho kinashindikana hapa kwa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na Jumuiya ya kwa jumla katika kuisaidia Kongo katika hiki ambacho inakipitia?
Mimi naamini Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa namna moja ama nyingine tuna unafiki ndani yetu, na kuna namna ni kama hatuna nia ya kweli ya kuikomboa DRC, kwa sababu moja ya sera zetu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha kila nchi iliyomo ndani ya jumuiya inakuwa salama. Leo DRC haiko salama, lakini unaona afua zilizokuwa zikitekelezwa ni changamoto. Mpaka nakumbuka mwaka jana kama sio mwaka juzi, Rais wa Kongo aliamua kuwafukuza ama kuwaomba vikosi vya Afrika Mashariki viondoke, viwe virepresiwa ama vilete vikosi vya SADC, kwa sababu ilionekana baadhi ya nchi zinazunguka ama zinafanya undumila kuwili kuhakikisha vile vita havisimami ama hatuwashindi waasi. Na nakumbuka mmoja ya Wakongo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Kongo zamani, Corneille Nangaa, alienda kufanyia mikutano ya kuibagaza Kongo ndani ya Kenya, na ambapo tunaona Kenya ni miongoni mwa wanachama ambao kiuchumi ni wakubwa na alitakiwa awe ndo mfano mzuri wa kuhakikisha Afrika Mashariki iko salama. Lakini tukaona watu kama wale wanaenda kufanya vikao na kuibagaza DRC na kutangaza maazimio ya kuunga mkono waasi ndani ya Kenya, lakini Kenya haikuchukua hatua yoyote.
Naam, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mwanamajumuiya wa Afrika Bwana Adrian Sebudema. Na sasa tuangazie taarifa nyingine, msikilizaji wa makala ya Duru Zetu Alasiri. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, Dr. Catherine Joachim Amesema serikali ya Tanzania itaendelea kulinda usalama wa wananchi kwa kuhakikisha wanaendelea kuwa na afya, huku akiwatoa hofu watumiaji wa ARVs kwa kuwa serikali itahakikisha upatikanaji wa dawa hizo za kuongeza kinga za mwili unakuwa endelevu. Dr. Catherine ameeleza hayo mkoani Njombe wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kongamano la kujenga uelewa wa masuala ya VVU na ukimwi kwa vijana balehe wa shule za msingi na sekondari wa mkoa huo, ambapo amesema TACAIDS wameona taarifa inayoeleza juu ya uamuzi wa rais wa Marekani Donald John Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya, huku akibainisha kwamba hakuna taarifa waliopokea, lakini serikali itaendelea kulinda usalama wa wananchi. Lakini kupitia ukurasa wa mtandao wa X, zamani kujulikana kama Twitter, waziri wa zamani wa ardhi wa Tanzania Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi huo, huku akishauri Wizara ya Afya kufahamisha umma ni hatua gani za haraka zinachukuliwa kutathmini jambo hilo na kuchukua hatua stahiki, kwa kuwa upatikanaji wa dawa za kuongeza kinga za mwili ARVs utaathirika. Naam, Profesa Anna Tibaijuka, karibu sana. Na moja kwa moja kuna andiko lako umelichapisha katika mtandao wako wa kijamii ukielezea kwamba kuna hatari kubwa ambayo naiona ikija baada ya rais wa Marekani Donald John Trump kuashiria kwamba atasitisha misaada katika mashirika haya ya afya ambayo yanazalisha dawa mbalimbali ambazo zinatolewa kama msaada Afrika, ikiwemo mfuko wa PEPFAR. Pengine hii inaashiria nini?
Sasa unajua, katika mfumo mzima wa utawala wa dunia na hususani Umoja wa Mataifa na mashirika yake na haya mashirika ya kimataifa yanategemea sana misaada ya hizi nchi tajiri, na Marekani ndiyo nchi tajiri namba moja na ndio inafadhili bajeti nyingi za mashirika haya. Unaposikia Umoja wa Mataifa, unaposikia mashirika haya ya afya, mashirika ya kilimo, mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, labda walinzi wa amani kama huko Kongo saa hizi nasikia kuna huko, unasikia anayelipa tuseme asilimia isiyo chini ya 25. Kwa kweli yamekuwa msaada kwa wahitaji, lakini yanaletwa kwa msaada. Sasa nchi zetu, uamuzi huu wa Rais Trump kwamba anasitisha misaada yote na kuitathmini upya, ni jambo ambalo ni haki yake, anaweza akaamua kama anapenda hivyo, lakini sasa lina madhara kwetu, kwa sababu tulikuwa tumetegemea kwamba utaratibu uliokuwepo walikuwa wanasaidia. Kuna mfuko wa PEPFAR ambao ni mfuko wa rais wa Marekani wa kugawa vidonge vya kinga. Huo mfuko huo unalenga tu huu ugonjwa na umekuwa msaada sana. Kwa hiyo unapoona madawa yanatolewa haya mengi yanatolewa kwa utaratibu huo, nijuavyo mimi. Ukiangalia kwa kweli wahitaji ni wengi na ugonjwa hauna tiba na unahitaji vidonge hivi kwa maisha yako. Na katika kaya moja kwa sisi, kwa mfano kama hususan huko nyumbani Kagera, kwa sababu ugonjwa huu ulienea sana mapema, watu walikuwa wanagundua kujikinga. Unaweza kukuta nyumba moja kuna watu wawili watatu wanatumia madawa haya. Sasa ukisema kwamba wanunue, watanunua vipi? Uwezo upo?
Naam, Profesa Anna Tibaijuka, ni dhahiri kabisa kwamba Afrika bado tuko nyuma kiteknolojia. Unafikiri sasa rais akiamua kuondoa hii misaada, hii inatoa fundisho gani kwa Afrika hasa katika ukuaji wa teknolojia?
Mimi nafikiri kwamba inatufundisha mengi. Kwanza, sio vizuri kuwa tegemezi kwa vitu vya msingi kama chakula na afya. Kwa hiyo ni changamoto kwa viongozi wetu, na nimewaita, nimetoa wito kwamba viongozi wetu labda walione kwamba wakae sasa kama viongozi waone kwamba kwanza ni aibu kwamba miaka, maanake ugonjwa huu tunao sasa miaka 40, ugonjwa huu umekuwepo, umeanza Kagera, ulifika mwaka 75 76 ukiitwa Juliana, baadaye ndio wakagundua wakasema ni ukimwi. Lakini sijui, sidhani kama Afrika kuna maabara hata moja inayoangalia ugonjwa huu. Tumetumia tu, tunapokea vidonge kutoka huko kwa wenzetu. Sasa wenzetu ndio hivyo tena, tunapokea kwa msaada, hatulipi. Sasa Rais Trump ameshasema kwamba anasitisha, na yeye ni mtu sio mtu wa porojo, ni mtu anatekeleza anayosema. Kabla madawa haya ya kutuliza tuliza hayajapatikana, watu waliteseka sana, ni vifo vinavyotesa watu.
Unafikiri Profesa Anna Tibaijuka, kama taifa la Tanzania tunapaswa kuwekeza vipi katika Wizara ya Afya na sekta ya afya kwa ujumla hapa nchini ili walau kutengeneza teknolojia ambazo zitatusaidia kuwa na maabara kubwa ambazo pengine zinaweza kusaidia hata kufanya utafiti wa kuja na madawa ambayo yanaweza kuwa ni suluhisho kuondokana na kutegemea kwenye mataifa mengine?
Mimi naamini kabisa kwamba utafiti wa vitu muhimu kama afya uwekwe chini ya Afrika Mashariki, tuwe na kazi nguvu ya pamoja. Naamini kabisa, maanake fedha zinazohitajika ni kubwa. Vijana wetu wana akili, sio kwamba Afrika hatuna akili, lakini hatuna utaratibu wa kuwalipa watu wenye vipaji kutulia na kuweza kugundua hivi vitu ambavyo vinatutatiza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama kuna kitu cha kufanya kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuwa na medical research center. Ungekuwa na kituo cha utafiti wa madawa, yaani kusudi na unakuwa na wanasayansi, wataalamu, unawapa nyenzo, unawapa mshahara mizuri, wanatulia. Sasa wanabaki kubangaiza. Sasa watafanyaje kazi? Kwa hiyo unakuta kwamba yanatushinda mengi, na ndio maana nimetoa wito.
Mimi nakushukuru sana Profesa Anna Tibaijuka kwa wakati wako mzuri kwa kuzungumza nasi Radio Kwizera.
Asante.
Naam, ni Profesa Anna Tibaijuka na waziri wa zamani wa ardhi hapa nchini Tanzania, nikizungumza naye kuhusiana na maamuzi haya ya rais wa Marekani Donald John Trump kutaka kufunga ufadhili katika mashirika haya ya afya ambayo yanatengeneza dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Na sasa ni wasaa wa Duru Uchumi na Biashara. Mwenzangu Amina Semagogwa yupo hapa.
Leo katika Duru Uchumi na Biashara ni kwamba biashara ndogo na za kati nchini Tanzania ndio damu ya uchumi, ikichangia zaidi ya asilimia 35 katika pato la taifa, huku ikiwezesha kupatikana kwa ajira nyingi. Hayo yamesemwa na mshauri wa masuala ya kodi Bi Sofia Cleo, na kwamba serikali inapaswa kuanzisha masuala ya kodi kwa kipindi maalum kwa biashara au sekta fulani, au kupunguza viwango vya awali vya kodi kwa biashara ndogo na za kati zilizorasimishwa katika miaka mitatu ya kwanza. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii, kati ya mwaka 2010 hadi 2015 Tanzania ilipiga hatua kubwa katika urasimishaji wa biashara ndogo na za kati. Na tuangazie taarifa nyingine ni kwamba ikiwa mkakati wa kuhakikisha Tume ya Maadili inavuka lengo la ukusanyaji wa maduhuli la shilingi trilioni 1 kwa mwaka 2024-2025 lililowekwa na serikali, mikakati mbalimbali imeendelea kuwekwa na tume, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa usimamizi katika masoko na vituo vya ununuzi wa madini nchini, utoaji wa leseni za madini na utoaji wa elimu kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa leseni na TEHAMA, Mhandisi Aziza Swedi, kwa niaba ya katibu mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo kwenye ufunguzi wa mafunzo ya wachimbaji wa madini katika mikoa ya kimadini ya Chunya na Songwe yaliyofanyika Chunya mjini. Amesema kuwa kwa kutambua mchango mkubwa wa wachimbaji wadogo wa madini nchini, serikali kupitia Tume ya Madini imepanga kuwapatia elimu kuhusu uchimbaji salama na endelevu, sambamba na kuwaunganisha na taasisi za kifedha na kupata mikopo ili uchimbaji wao uwe na manufaa, huku serikali ikipata kodi na tozo mbalimbali. Tutamatishe Duru Uchumi na Biashara kwa kuangazia viwango elekezi vya ubadilishanaji fedha za kigeni leo Januari 28 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2473 na kuuzwa kwa shilingi 2498 na senti 07, huku shilingi ya Kenya ikinunuliwa kwa shilingi 19 na senti 21 na kuuzwa kwa shilingi 19 na senti 26. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3094 na senti 64 na kuuzwa kwa shilingi 3125 na senti 83, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 75 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 81. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa senti 64 na kuuzwa kwa senti 68, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 83 na kuuzwa kwa senti 83. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Na Na sasa moja kwa moja wasaa wa duru michezoni, tunaungana na Papa Vincent Opio. Karibu sana katika duru michezoni.
Asante sana Gervas, na tuanze na ratiba ya ligi kuu.
Naam. Kidogo hapo.
Asante sana, tuanze na ratiba ya ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania, ambapo leo kuna mechi kadhaa, lakini mechi kubwa ni Fountain Princess dhidi ya Simba Queens, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Tanzanite.
Naam. Naam.
Ndio, hiyo ni mechi ya ligi kuu, na pia Yanga Princess walitarajiwa kucheza na Alliance Gas, lakini kumbuke kwamba Alliance Gas walimpoteza mmiliki wao Bwana Bwire kule Mwanza.
Okay.
Tuingie katika draw ya AFCON ambayo tayari ilitoka jana, na kocha wa Cameroon Marc Brys alisema kwamba wapo tayari kupambana na watani wao Ivory Coast katika kundi F. Tumsikilize kocha Marc Brys akiongea na waandishi wa habari baada tu ya draw hiyo.
On n'a pas peur, on n'a pas peur de rien.
Hatuogopi chochote, hatumwogopi Ivory Coast. Bila shaka walishinda AFCON ya mwisho, lakini hatuogopi. Tupo tayari kwa wakati huu tukielekea kucheza mechi ya kwanza.
On est prêt à ce moment que le premier match va commencer.
Kumbuka kwamba Ivory Coast wapo kwenye kundi F pamoja na Cameroon, Gabon na Mozambique. Na sasa Gervas, tupae kwenye ligi A ya nchini Ufaransa, ambapo sijui kama wajua kwamba mchezaji anayelipwa donge nono katika klabu ya Paris Saint-Germain anaitwa Ousmane Dembele mwenye umri wa miaka 27, anapata mshahara wa euro 384,615 sawia na takriban bilioni 1 pesa ya Tanzania kwa wiki moja tu.
Okay. Na hiyo ni baada ya kuwa ametoka Neymar, atoka Messi.
Ndio Neymar, ukimzungumzia Neymar dos Santos da Silva Jr sasa hivi amewaambia mashabiki wa Al Hilal ya kule Saudi Arabia obrigado, kwa maana ya asante, na anatarajiwa kurudi kule klabu yake ya utotoni kule Brazil.
Naam.
Na Dembele amefunga magoli 11 na kutoa assist 4 kwenye mechi 17 alizocheza msimu huu, Paris Saint-Germain wakiongoza jedwali la Ligue 1 ya nchini Ufaransa kwa pointi 47, pointi 10 mbele ya mpinzani wake wa karibu Marseille baada ya mechi 19. Sasa Ousmane Dembele ana uasili wa Afrika kwa sababu babake ni Msenegali, Mumali, mamake Msenegali.
Okay.
Na nikupitishe tu kabla sijatamatisha Gervas kwenye mechi ambazo zinaendelea sasa hivi kwa mashabiki wa ligi ya Indonesia.
Okay.
Bali United wanaongoza magoli 3 dhidi ya Borneo Samarinda ambao wamefunga goli 1. Mechi ipo dakika ya 75. Ni hayo tu, kwa mengi zaidi kwenye Sports Corner saa 2:15 usiku.
Shukrani sana Papa Vincent Opio kwa hayo katika duru michezoni. Naam, na kwa taarifa hizo katika duru michezoni natamatisha makala haya ya duru zetu alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo ni pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahususi wa kitaifa wa nishati. Mkuu wa mkoa wa Kigoma amekabidhi gari moja na pikipiki 12 zitakazotumika kwa ajili ya kusambaza chanjo mkoani humo. Na waandamanaji katika mji mkuu wa DRC Kinshasa wamechoma moto sehemu za ubalozi wa Ufaransa. Hadi kufikia hapo nafikia tamati katika makala haya ya duru zetu alasiri. Asante kwa niaba yote waliosikika, nikutakie alasiri njema, lakini nikualike uendelee kusikiliza Mseto Leo mpaka pale saa 2 kamili usiku huu wa leo.